Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kwa kipindi ambacho kwacho bila shaka twaletea kila kaski kwa minajili ya kuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii tanzia tasnia Kiswahili. Basi mtazamaji ama mwanagenzi, natumai popote pale ulipo ubuheri wa afya wa mangarange ya mvule. Kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha Mkarara. Nashukuru Dayani kwa kunenesha na kunipa siha anuai. Basi bila kupoteza muda, natumai umekwisha jiandaa, umekwisha jitayarisha ipasavyo au vilivyo, na muda usiokadiria tutakuwa tukiangazia kwayo uchambuzi wa lugha. Na katika uchambuzi wa lugha, kumbuka fika kwa hapo jana tuliweza kuangazia nini? Tuliweza kuangazia jinsi ya kujibu maswali kwayo ya ufahamu, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Lakini leo hii tunataka tuangazie mambo tu machache yanayohusiana na wakati wa lishe au wakati wa nini, wakati wa kubugia bugia chakula au wakati wa kula, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Natumai umekwisha jitayarisha na bila shaka una matini yako pamoja na kalamu yako. Licha ya hayo yote umekwisha keti kitako na kutegea masikio yako ndi bila kuyatia makenta wala nta au nti, msikilizaji ambaye sasa hivi yanisikiliza. Natumai umeyatega masikio yako bila kuyatia nti wala makenta. Na sitapoteza muda kwa sababu muda unazidi kuyoyoma mtazamaji. Kumbuka fika kwa ni kipindi hiki ni kipindi ambacho kwacho bila shaka tunakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa YouTube. Basi ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi. Vile vile usisahau kwa tunapatikana katika mtandao wa TikTok, ingia pale TikTok Mwalimu Kubasu, na hali kadhalika pia ukiingia pale Instagram Kubasu Wanyonyi utanipata kwa njia ya mkutadha. Kazi yako ni kufanya nini? Kazi yako tu ni kupendekeza ama ku like, view, subscribe and share, na mambo yatakuwa aula. Yani pendekeza, unaweza ukasarakua mtazamaji, na vile vile ukafanya nini, ukang'amua au ukayangaza ama ukayangazia mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, na mambo yatakuwa vipi? Mambo yatakuwa aula sana. Sitapoteza muda. Kumbuka fika kwa kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi tasnia Kiswahili. Basi mtazamaji, kumbuka jana niliweza kudokezea fika kwa mwanagenzi, unapojibu maswali ya ufahamu kuna yale mambo muhimu ambayo kwayo unafaa uyangazie, na kuna swali ambayo kuna mwanagenzi mmoja aliweza kunisaili kuhusu jinsi pale ambayo unapewa maneno ya msamiati. Natumai nilikudokezea fika kwa iwapo utapewa maneno ya msamiati, jambo la kwanza ambalo kwalo lafaa ujiulize, je, huu msamiati ambao umepewa ni aina gani kwayo ya msamiati na hutumika vipi katika nini, labda katika utunzi pale wa sentensi ama hutumika vipi kimaana. Mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, basi tuna aina nyingi kwazo za tamathali za lugha, mtazamaji, ambayo labda mara nyingi huwa yanakolezwa pale katika nini, huwa yanakolezwa pale katika ufahamu ama msamiati wote ule ambao umeweza kutumika pale, ambayo kwa bila shaka wanahitaji ueleze. Na kumbuka kuwa mara nyingi wazoea kutumia kamusi ili kupata nini maana halisi ya ile msamiati, lakini hapa katika mtihani huruhusiwi kutumia kamusi. Nilikudokezea kwa mwanagenzi, wapo utapewa maswali kama hayo. Jambo la kwanza, kwa mfano tuseme tuna neno tuseme tuna sentensi hapa. Hii ni sentensi, hiki ni kitabu chako mtazamaji. Na katika kitabu chako tuseme kwa mfano sentensi ya kwanza, kuna sentensi ya kwanza nilipokuwa katika kukurukakra za nilipokuwa nikitembea ama nilipokuwa nikitembea Nilikutana na kafila ya wasafiri ama na wasafiri wakipiga milundi, wakipiga milundi, wakipiga milundi, wakipiga milundi, bakubandika, bakubandika, ama wakipiga milundi gumoja gumosi, gumoja, wakipiga milundi gumoja gumosi, ama gumosi, gumoja, ama wakipiga milundi. Nilikutana na wasafiri wakipiga milundi, wakipiga milundi gumoja gumosi, bakubandika, bakubandua, bakubandika, ama tuseme tu wakipiga milundi gumoja gumosi, kwani hawakuwa na nauli, hawakuwa na nauli, mtazamaji, ya kuabiria chombo cha kusafiri, chombo cha ama chochote cha kusafiri ama cha usafiri. Basi nilisema soma swali kama hayo ukipewa mwanagenzi, soma sentensi ya kwanza, kwa sababu hiyo ndio sema sentensi ya kwanza inayotangulia sentensi iliyo na nini? Iliyo na neno. Kumbuka sentensi iliyo na neno tuseme ni hii, wakipiga milundi. Hiyo sentensi ya pili ambayo imefika kaditadi hapo. Basi soma sentensi inayotangulia sentensi iliyo na neno la msamiati ama neno lenyewe, kisha soma sentensi iliyo na neno lenyewe. Tafadhali, jambo la kwanza, soma sentensi inayotangulia sentensi iliyo na nini? Iliyo na msamiati. Hii ndio sentensi inayotangulia sentensi hii iliyo na msamiati. Jambo la pili, soma sentensi yenyewe, sentensi iliyobeba msamiati wenyewe, mtazamaji. Alafu tatu, soma sentensi ya mwisho ama sentensi inayofuata sentensi iliyo na nini? Iliyo na neno lenyewe. Hii ni sentensi inayotangulia, hii ni sentensi iliyo na neno, kisha sentensi inayofuata sentensi iliyo na neno ni hili, mtazamaji, ambaye sasa hivi yani tazama, kwa sababu hii ndio sentensi ambayo fika kwa tuambiwa fika kwa ndio kwa wa inabeba nguzo muhimu ama wa inabeba nguzo muhimu ama jibu la ule msamiati ambao kwao bila shaka umeulizwa pale uelezee maana halisi. Kwa mfano ukiangazia hapa sentensi ya mwisho utapata fika kwa walikuwa wakipiga milundi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuwa na nauli. Basi ukiangazia hii sentensi bila shaka inakuelezea fika kuwa bila shaka wale watu walikuwa wanapiga milundi kwa sababu hawakuwa na nauli ya kuabiri chombo chochote kile cha usafiri. Bila shaka utajua kwa hapo utakuja kubaini fika kwa kweli kupiga milundi huenda labda ni hali ya kutembea kwa miguu. Kwa sababu gani? Hawakuwa na nauli yoyote ya kuabiri chombo kwacho cha usafiri. Bila shaka ukiangazia hizo sentensi zote utapata jibu kulingana na nini? Na matakwa ya mtahini, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi hiyo tu nilikuwa najaribu kujibu lile swali ambalo kuna mmojawapo ambaye aliweza kunisaili swali hilo. Na bila shaka kumbuka fika kuwa leo ilifaa tuangazie kuhusu wakati wa kula. Tunataka tuangazie wakati wa kula. Tunapozungumzia kuhusu wakati wa kula tuna aina nyingi kwazo za nyakati za kula. Nilisema wakati katika matamshi tunatamka hivyo, lakini kwenye uandishi tuandika wakati. Yaani kuna maneno katika lugha nyenzi ya Kiswahili ambayo bila shaka tunaita maneno kinzani, maneno ambayo huwezi, kuna baadhi ya herufi ambazo kwazo huwezi ukazitamka moja kwa moja, kama vile katika somo la King'eng'e.